Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Engineer Isack A. Kamwele, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, ndugu yetu mpendwa wetu Suleiman Jafo, waheshimiwa viongozi wote, meza kuu, ndugu zangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Geita kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa sehemu kubwa ya kushuhudia maajabu makubwa yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kuleta mapinduzi ya kiutendaji. Mheshimiwa Waziri, Tanzania hili tukio ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo kihistoria yalikuwa kwenye mawazo na ndoto kubwa za baba wa taifa. Kwa maelezo mafupi tuliyoyapata kwamba tangu mwaka wa 79 kulikuwa na mwelekeo na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha daraja hilo linajengwa. Leo hii ni miaka 40. Hili si jambo dogo. Lakini pia juzi tumeshuhudia kwenye Stiegler's Gorge, ndoto ambayo pia ilikuwepo kwa kiongozi wetu wa taifa, muasisi wa taifa hili. Lakini kwenye awamu ya tano tunakwenda kuona utekelezaji. Kwa hiyo ni kwamba kipindi hiki kama taifa tumepata kiongozi wa kimapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwetu sisi Wanageita, daraja hili litakuwa ni ukombozi mkubwa, litakuza uchumi wa mkoa, lakini kwa taifa kwa ujumla. Kwa upande wa Geita tumezindua hifadhi ya taifa ya Burigi Chato majuzi tu. Kwa hiyo tunaamini jiji la Mwanza litaunganika na miji mingine kando kando ikiwemo mkoa wa Geita kwa uwepesi zaidi. Tunapokuwa na shughuli za kiuchumi, watu wengi wanataka kwenda kwenye jiji na vile vile kwa nchi jirani. Kuna Rwanda, Burundi, ukitokea Kampala kuja Bukoba, kuingia Mwanza ilikuwa ni changamoto. Unasubiri masaa. Hivi vivuko huwa vinahitaji maintenance. Kuna wakati mwingine vinakuwa off kabisa. Kwa hiyo abiria wanakuwa stranded, biashara haziendi, changamoto zinakuwa nyingi. Hospitali kubwa ya rufaa iko Mwanza. Kwa hiyo wagonjwa ambao wanapitia changamoto kubwa mno sasa hivi, ile muda wa kusubiri kivuko kwenda na ilikuwa ni hatari pia kwa maisha. Kwa hiyo kwa kitukio cha daraja hili kujengwa itaokoa maisha ya Watanzania na ya Wanageita wengi mno. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ndoto kubwa na maono ya rais wetu wa awamu ya tano na kwa kuwezesha mradi huu uweze kutekelezeka. Kwa hiyo tutapata manufaa ya kiuchumi, manufaa ya kiusalama na manufaa makubwa mengi mno. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Geita tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini pia tunakupongeza. Tunaona mainjinia wa Kitanzania sasa hivi wakiwa katika usimamizi wa miradi mikubwa. Zamani ilionekana kama hatuwezi, hatujiamini, lakini kwa tukio hili ni heshima kwa mainjinia wote kwamba serikali ya awamu ya tano inaheshimu kazi ya wataalamu wetu wa Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze Mheshimiwa Mfugale kwa tukio kubwa, mtendaji mkubwa wa TANROADS kwa usimamizi mzuri, kwa ubunifu mkubwa, lakini kwa uzalendo mkubwa katika kuhakikisha miradi hii pia na nguvu ya kizalendo na Watanzania inaonekana. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Waziri, asante sana, naomba kuwasilisha.